Yaani maana yake tujilegeze. Anasema hivi, wapinzani wetu kweli kweli wako bora, lazima hilo tukubali, na wako vizuri, wako quality, wako vizuri, wako kila kitu wamekamilika. Ni mechi ngumu, mwenye akili, mwenye kutaka yaani leo una uvumilivu, sijui anaambia mashabiki wake waliona roho ngumu waje uwanjani siku hiyo. Ukijiona wewe roho ngumu una, usije uwanjani. Unaona bana, maana yake ikasema nani Ahmed Ally asitutie ujinga wana Yanga, akatutia ujinga na undondonga na mkafikiri. Ndugu mwandishi, niache muda kidogo kwanza niongee na wana Yanga kwa muda mrefu hapa, kwa sababu asitutie ujinga na ufezuli Ahmed Ally, na Simba asitutie ujinga sisi. Simba wamegawanyika viongozi wa Simba. Wengine wameenda Zanzibar huko, wengine wameenda huku nani huku Lamu nani huku Msumbiji, sawa. Wengine wameenda Lamu nani Pemba huku Lamu nani huku nani hapa Kenya, hapa Pemba, hapa Mombasa hapa. Unaelewa vizuri? Wengine wameenda huko, wengine wamegawanyika wameenda Tanga. Viongozi hao wa Simba Majanti Bajanti walienda humo. Unaona bana, na wamerudi wamekuwa na kikao na Mo. Sawa? Kwa maana hiyo sasa hawa wanatutia ujinga sisi huku, yani hawa kwanza muelewe kitu kimoja, mashabiki wa Yanga. Ally Kamwe kaongea neno la fumbo sana. Mimi mzee wa Kilinge nimeshamuelewa. Alivyosema wana Simba, Simba ilikuwa wanatuzidi sehemu moja, tuna hiyo sehemu tumeshaijua sehemu gani. Hapo ni kazi kutoa loki tu na kufunga loki na kuweka, yani kutoa loki ile na kuingia ndani na kuweka loki yetu. Wana Yanga, Ally Kamwe akashindwa kufafanua kwenye mtandao au kwenye mahojiano. Sawa. Loki wanaotushinda sisi hawa ni nje ya uwanja. Loki wanaotushindaga sisi hawa nje ya uwanja, yenye fitina na hujuma na kila kitu, na yenye mambo ya ndumbanangae na adua na sala. Hawa ndo wanapotushindaga sisi. Sasa sisi kazi yetu sisi mashabiki, sio viongozi. Mashabiki sisi. Sisi kazi yetu, mimi niwe kusema kazi tatu, tuna kazi tatu tu. Kuilinda Yanga, kwenda uwanjani na kuwa mwanachama. Sasa ile aliyosema Ally Kamwe ile sisi tuichukulie sasa, tuliosoma Cuba kwenye magrupu tuambiane nini cha kufanya cha kuiendea mechi tarehe 20. Sio kelele sana kujiona huyu Simba kalala, yani kama ana usingizi vile. Huyu ana usingizi. Wanachotaka wao watufumue ili uongozi wao pale utulie na Mo atulie. Sawa. Maana yake wakifungwa hii mechi Mo hayupo. Mimi nakwambieni sasa habari iliyokuwepo hii. Wakifungwa hii mechi Mo hayupo. Wakifungwa hii mechi Tagene hayupo. Wakifungwa hii mechi Mangungu hayupo. Sasa mikakati wamekaa wamekutana kwa hali na mali kivyo vyote kwa hali yoyote wasifungwe nia yao. Na wameenda humo kwenda kuloga tu, hakuna kitu kingine. Wewe uweze kwenda Zanzibar, unaenda kwa Zanzibar. Haya, timu iko Zanzibar. Viongozi wameenda Zanzibar huko, timu iko Zanzibar. Timu haiko Zanzibar. Haya, wameenda huko Msumbiji huko, timu iko Msumbiji. Timu iko Msumbiji, timu iko hapo. Haya, wameenda huko sijui Tanga huko. Haya, timu iko Tanga. Sawa, timu iko hapo. Haya, wameenda huko Kenya sijui Mombasa hapo Kenya hapo. Haya, timu iko Kenya. Hakuna. Maana yake wana Yanga, naongeeni ninyi kwa muda mrefu, msikilize vizuri hii clip. Mimi ninachotaka kitu kimoja tu, tuungane katika hii mechi. Tuungane kuiendea Simba. Tuungane kuendea katika madunduka. Tusiende katika mitandao na kuhamasishana Simba mbovu. Tusiende kusema hawa ni wabovu. Tusiende kusema hawa tutafunga 8, 9, 20, 30 wakati umekaa tu. Tupambane sisi. Hawa kama kafara wanazijua na sisi tunajua kafara. Kama wanajua, yani wao wanajua chini, sisi tunajua juu. Kama wanajua kwenye bahari, sisi tunajua ndani ya ardhini. Kama wanajua chini ya bahari, sisi tunajua juu ya bahari. Kama wao watatembea kwenye juu ya mwembe, sisi tutembee juu ya mnazi.